Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekabidhi mipira 1000 kwa shule za msingi 34 katika mkoa wa Simiyu kwa lengo la kutekeleza programu ya michezo shuleni inayosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi mipira hiyo kwa niaba ya rais wa TFF Wallace Karia, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Simiyu Sifa Osuri Kosuri akaeleza shule hizo 34 kila shule imepata mipira 25.
Ni programu ambayo imeanzishwa na FIFA ikiwa inakuja kuchukua nafasi ya programu ya grassroots. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Simiyu, moja, tumepata bahati ya kuwa ndani ya mikoa 14 Tanzania bara na visiwani ambayo iko chini ya programu hii ambayo imekuwa initiated na FIFA, lakini kwa kiwango kikubwa ikitekelezwa na Mheshimiwa Rais wetu wa TFF Wallace Karia. Kwa hiyo sisi tumepokea jumla ya mipira 1000, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Rais, shule utakazokwenda kuzikabidhi kwa haraka haraka ni jumla ya shule 34 ambazo zitapata jumla ya mipira 25 kila shule moja. Kwa maana ya kwamba shule hizi zikipokea mipira hii sio kwenda kukaa nayo, ni kwa ajili ya kwenda kutekeleza program, kuhakikisha wanafundisha watoto, kwa sababu baadaye FIFA na CAF pamoja na TFF watakuja kufanya ukaguzi.
Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda akikabidhi mipira hiyo akaishukuru TFF huku akiagiza kila shule ambayo imepokea mipira hiyo kuhakikisha inatumika kwa lengo lililokusudiwa.
Zamani tulikuwa na grassroots program, sasa hivi tunataka watoto wadogo wa shule zetu za msingi. Ndio maana hii mipira imegawiwa kwa watoto wa shule za msingi pekee, na nimeambiwa zaidi ya shule 35 hapa katika mkoa wangu zitaenda kunufaika, na kila shule wanaenda kupata mipira mingapi? 25. Kwa hiyo walimu, hiyo mipira muitunze, lakini pia lengo letu tuione mipira inanufaisha watoto husika, isiende kunufaisha wazee au vijana waliopo mtaani, sio wanafunzi.
Mwenyekiti wa soka la vijana mkoa wa Simiyu Kajanja Magengele akaeleza mipira hiyo imekuja katika wakati mwafaka, kwani FIFA na TFF wamedhamiria kuibua vipaji kuanzia ngazi za chini.
Sasa tunaanza program za vijana katika umri sahihi, na kwa sababu hitaji kubwa lilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vya michezo hasa mipira, na ndilikuwa changamoto kubwa kwa muda mrefu sasa. Nadhani Rais amelitazama hili na akaona kwamba sasa angalau shida hii aiondoe ili kuhakikisha kwamba mpira unachezwa kuanzia ngazi za chini na maeneo yote ya nchi ya Tanzania.
Ninashukuru kwa kweli TFF kwa kutupa mipira hii. Mimi pia ni kocha na mchezeshaji, yani umpire. Tumekuwa kwenye kukochi, unakuwa na mpira mmoja miwili inakuwa ni shida. Lakini kwa sasa hivi tunaweza kuingia uwanjani hata na mipira mitano, watoto wakacheza vizuri na wakaelewa zile skills zote ambazo unatakiwa mwalimu umpe mwanafunzi aweze kucheza vizuri.
Hapo mwanzoni kipindi hatujaletewa hii mipira tulikuwa tunahangaika sana, kwa sababu kwa mpira ni mmoja au miwili. Kwa hiyo tunasubiria mpaka wengine wamalize kucheza ili na sisi tuingie. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuingia wote kwa pamoja, ni kwa sababu tumepata mipira hii.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.